4 Musa anawaambia watu wake, enyi watu wangu,
Naam. Naam.
Ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu basi mafanya 10:84 basi inasemaje? Ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu basi muamini ni yeye kama ninyi ni Waislamu kamili.
Naam.
Nabii Musa anasema turudi katika 2:89 tuteremke. Musa akapewa Taurati, akafuatishwa Daud na Zaburi, kisha akapewa mwana wa Mariam Injili na hoja zilizo waziwazi na kwa kuongozwa na Roho Takatifu, yani malaika Jibril ndio Roho Takatifu.
Aya inaendelea inasema, na basi nyinyi Mayahudi kazi zenu ndiyo hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu, mlijivuna kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Naam. Ndio. Kazi yao ndio hiyo. Wana walikuwa wanaua manabii wa Mwenyezi Mungu, wakaharibu vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zetu wa Kristo watatuaje, watajuaje ukweli? Na huko wanaelekea ukweli ulifichwa, vitabu ziliharibiwa, mpaka waingie katika Uislamu, wasome Qur'ani, wajue ukweli uko wapi, ndio hapo watadhihirikiwa na mambo.
Naam.
Lakini bila hivyo watazunguka, watafanya nini, na hawatajua ukweli mpaka waingie katika dini ya Uislamu. Sasa tuangalie, sio niwekee Qur'ani kando kwanza, Sheikh Hassan.
Naam. Qur'ani tuiweke kando kwanza.
Sasa nataka kudhibitisha Qur'ani ni kweli kupitia kitabu chao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia aliteremsha Taurati.
Naam kabisa.
Kwa Biblia kuna nini?
Kwa Biblia kuna nini?
Hebu angalia kitabu cha tano tunaambiwa ni cha Musa.
Tuiangalie taratibu. Kitabu cha Musa.
Alafu tuangalie mambo yaliyoko ndani, sababu hauwezi kuwa umepewa kitabu na Mwenyezi Mungu alafu kitabu kinazungumzia vile ulikufa.
Haya. Aha.
Itakuwa ni vichekesho.
Yaani wewe ulichukua kitabu ukaandika paka ulivyokufa.
Kwanza pale ni ya kwanza moja moja hapo juu, kumbukumbu la, kwa Kikuyu tunasema kushokelizia, kurudia, kuleta mara ya pili.
Haya.
Ile ya kwanza sijui ilienda. Ndio ile Mungu anasema waliharibu vitabu vya Mungu.
Haya.
Inasema kumbukumbu la kitabu cha
Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo.
sasa. Tuende cha pili kichwacho Kutoka. Ati kitabu cha tatu cha Musa kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi. Kitabu cha nne cha Musa kinaitwa Hesabu. Kitabu cha tano kinaitwaje?
Kumbukumbu la Torati.
Sasa hii ilitoka wapi na Mungu amemteremshia Musa Taurati? Kumbukumbu ya Taurati imetoka hapo wakati Mwenyezi Mungu amemteremshia Musa kitabu cha Taurati. Alafu angalia sasa, hebu nipe Taurati hiyo 34:5.
Ambayo inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko,
Na wanatuambia kitabu kapewa Musa. Wanatuambia Taurati kapewa nani?
kapewa Musa.
Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia Taurati ilikuwa kitabu hiki.
Kimoja.
Inathibitisha Biblia Marko 12:26.
Aya 12:26 tusikie kauli ya Bwana Yesu.
Alafu nimwachie mwalimu wangu, amiri wangu Athman Abbas.
Naam.
Tunazungumzia Mayahudi ndio waliharibu vitabu vya Mwenyezi Mungu mpaka ndugu zetu ya nini.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa?
Ndio. Sio vitabu vya Musa, kitabu cha
Cha Musa kimoja, sura ya kijiti.
Tena Taurati ilikuwa na sura kama Qur'ani kwa mujibu wa ushahidi wa Yesu katika kitabu cha Marko.
Yesu, Bwana Yesu huyo. Naam.
Kwa sababu maneno kama yote tunayaamini.
Naam, kweli kabisa.
Lakini kutuambia Mungu ana mtoto hatuamini. Biblia inasema Mungu ni mpumbavu, hatuamini. Inasema Mungu aliamka kama mtu ametoka kuna mambo mengine hatuamini. Unajua hata ukikutana na mwana wazimu, ni mtu wazimu, umuulize hoteli, kuna hoteli hapa, kuonyesha hoteli ndio ile na ndio hoteli kweli, utaenda unamwachia nini yake?
Ni kweli wazimu yake
Sasa tunaambua Taurati ilikuwa na sura kama Qur'ani.
na sura, na ilikuwa kitabu kimoja
Sasa hii mambo ya wafu kuwa fufuliwa ilikuwa katika sura ya kijiti kile Musa alikuwa anatumia.
ya kijiti. Naam.
Kwa hivyo Biblia hapo Taurati ilikuwa na sura kama vile Qur'ani.
Naam.
Sasa 8:8 Yeremia.
Yeremia 8:8, mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo.
Ndio hiyo wanatuambia ati Musa akapewa vitabu vitano na kitabu cha tano akipewa kinazungumzia vile alikufa na akazikwa. Hebu rudia hiyo 34:5 uimalizie.
34:5 Torati.
Naona
Tuangalie jinsi alivyokufa
uimalizie.
mwenyewe kuandika kitabu yake.
Sababu maneno imeishia hapo, katika kitabu ni chake bado kinaendelea kuandikwa.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni.
Ndio. Sasa Huyo ndiye alikuwa kitabu cha hiyo Kumbukumbu la Torati kusema ukweli. Ndio tukaambiwa kalamu yenye uongo ya uandishi imefanyaje?
Mtihani. Imeifanya kuwa uongo.
Na ndio Yesu akasema katika 5:20 Mathayo, mimi namalizia.
Naam. Haya.
5:20 kitabu cha Mathayo.
Cha Mathayo mtakatifu.
Mayahudi waliharibu Taurati, wakaharibu Zaburi, wakaharibu Injili.
Bwana Yesu anatuambia hivi. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Lazima wewe unataka kuitafuta haki, lazima utumie akili yako. Yesu ashakwambia ujihadhari na hao waandishi, na sio waandishi wa gazeti, ni waandishi wa hizi vitabu wanadai ni vya Mungu.
Naam.
Ndio Mungu akasema katika Qur'an 2:79, hilo ulikuwa unasoma.
Naam.
Tukimalizia hiyo
2:79 Al-Karim.
Wawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah
Bismillahir Rahmanir Rahim.
zamani qalila.
Basi adhabu kali, adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Wakafanyaje? Unaona? Mwenyezi Mungu asasema adhabu kali wanaoandika hizi vitabu na kudai kuwa zimetoka kwa Mwenyezi. Ate maneno ya Mungu inasema katika Wakorintho, wakati wa Wakorintho ni barua ya Paulo kwa kabila ya Wakorintho. Kwa hiyo mimi nitakomea hapo inshallah, watanimwambia mwalimu wangu, amiri wangu Osman Abbas, kama una maneno mbili tatu kabla hatuja rudi kwenye studio tupokee tangazo za biashara mbili tatu, alafu turudi katika watu wakae tayari. Najua watu wakali na simu, zitolewe namba za simu, wapige masimu mwenye kutu.
Ndio.
Unajua hakuna mwanadamu aliye anajua kila kitu.
Ndio.
Unaweza kuwa wewe msikilizaji unajua kitu kutuliko, ama kuna kitu tumesema sivyo, piga simu utapewa namba na Abdulhamid Suleiman, alafu Sheikh Osman Abbas, alafu tarudi awamu ya pili inshallah wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nadhani hapo kwa Sheikh Athman Abbas tutarudi kwenye awamu ya pili. Kumbuka tu msikilizaji, kipindi ambacho kinaendelea kurindima hewani kwenye 95.0 IQRAFM ni kipindi cha Risala, ambapo siku ya leo tu masheikh wetu wametuandalia mada mahsusi ambao tunaangazia wale ambao wameharibu vitabu vitakatifu. Mbona kukawa na dukuduku, kukawa na ukosoaji mkali katika vitabu hivi ambavyo ni vitakatifu. Tumeweza kupewa maandiko kutoka kwenye kitabu cha Biblia na pia aya kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Quran ili tu kuweza kusisitiza kuhusiana na mada hii. Kumbuka tu msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kutoa maoni yako moja kwa moja kupitia ujumbe au pia kupiga simu ambapo tutakuwa tukirudi kwenye awamu ya pili. Kwa sasa tunapata pumziko fupi, lakini tukirejea tutakuwa tukipokea maoni yako. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, endelea kutegea IQRAFM 95.0.
The station